Now that is a hii sasa tena ni funny. Kuna jamaa yuko na 120 wives, 102 children and 568 grandchildren. Now ana decide it's time to use birth control.
Hiyo ni kijiji kizima.
Ana kutumia when it is too late. Ashajaza kijiji.
Hiyo kijiji village zima baki. Ni noma.
120 wives, 102 children. Can you imagine?
Hiyo hii kijiji nzima baki.
Huyu jamaa alikuwa na dia mzee. Huyu jamaa noma. Huyu jamaa alikuwa anachapa hizi.
Alikuwa anapiganga stick namna hiyo, ama pengine alisaidiwa na majirani, anasaidia wezi wezi.
Anasaidiwa, anasaidiwa.
Hey!
Anasaidiwa mzee.
Na wewe unaona naketi na naketi more old.
Huyu anasaidiwa. Wana hesabu 1 mpaka 120 wa maadhe.
Lazima
Hizo fudhi zote. Ah.
yeye amesaidia. Kitambo ufikie uanze wa kwanza ufikie 120.
Can you imagine? Hata useme kila siku mnyira mnyira. Hizo ni miezi ngapi? Miezi karibu miezi 4.
Hizo miezi 4.
Miezi 4.
Agizo nguvu utapata wapi?
Utapata wapi?
Utadai ndani ya juu ya punani.
Utadai.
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 Hiyo nguvu iko wapi? Ikiwa mmoja tu anakushinda
Sasa 120.
120. Mmoja tu anakutoa jasho.
Pa, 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 pa. Ah!
What's up, good people? It's your boy Conley and Bagi on Compass 254. Mambo vipi kizee?
Niko fit sana Mr. Conley.
Ko safi eh?
Tena sana.
Awazi kamaliza. So leo Compass natupeleka wapi kizee?
Yeah. Leo kuna jamaa jitaga Geoffrey Musiria, katibu mkuu wa mazingira ugatuzi Nairobi County.
County, yeah.
Huyu jamaa kwanza tunafaa tumpraise sana, ama anafanya kazi, anafanya kazi manake amekuja kukumbusha Wakenya bylaws za county, sheria za county.
Nafanya kazi.
Manake wengi tunajua hizo sheria lakini tulikuwa tunazipuuza.
Tunazipuuza.
But huyu jamaa ame step up. In fact, chali kama huyu ndo anafuata kwe deputy governor. Manake anaelewa kanjo vizuri vizuri sana.
Vizuri sana. Mpaka anaingia street.
Yes.
Sio haya kuketi kwa maofisi. Deputy hata hujui ni nani, anaketi tu kwa ofisi.
Yes. Hata sasa hatujui deputy ni nani.
Ni kukula tu.
So actually kazi ya huyu jamaa deputy ndio ingekuwa hata anafaa kufanya ndio tumjue, lakini can you imagine huyu chief executive chief officer wa environment wa Nairobi County, tuna yani
Yeye hata nikaa ndo tunajua ni mpigi wa kanjo.
Geoffrey Musiria uko sawa juu noise pollution za makanisa za maklab, akipata tu complain lazima afike, aangalie, wapewe warning, kama wasikii wanachukulia tu.
Fike. Aangalie.
Juu tena ni mtu akimbili kushika, anakimbilia na warnings. Ni mtu pia anaheshimu biashara za watu wengi.
Ya watu wengine. Si unaona kama huo madam club na mtoto mdogo.
Can you imagine?
Na uko jaba.
Uko jabaration.
Huyu ako na mtoto kwa baa. Wewe uko na mtoto mdogo kwa baa. Wewe unakula miraa kwa baa na mtoto mdogo. Hii ni bar and restaurant ambayo iko katikati ya residential, inapiga kelele. Ukiangalia kule ni residential. All these are residential. Wapi manager? Huyu ako na mtoto kwa baa.
Wewe uko na mtoto mdogo kwa baa?
Nilikuwa nimekuja kuchukua kitu hapa.
Wewe unakula miraa kwa baa na mtoto mdogo?
Ni sistangu, nilikuwa nimekujia kifungua kwake ule demu mwenye anahepa ni
Hapana, acha kudanganya. Hii si miraa unakula?
Lakini
Huyu ni newborn baby unaleta kwa baa.
I swear nimekujia kifungua.
Wewe tunakushika.
Nilikuwa nimekujia kifungua, I swear before God.
Unakaa kwa baa na mtoto?
Sina, hii ni pombe yake hata haijafunguliwa.
Hiyo ni nini? Hebu tema chenye umeweka kwa mdomo hapa nione. Hii ni nini?
Nimetafuta nikikuja.
Huyu ni mtoto, unapenda huyu mtoto, unataka kuharibu mtoto masikio.
Nampenda sana mkuu.
Huyu mtoto ako na miezi ngapi?
Tatu.
3.
Ameniweka huku, nilikuwa nimeachwa na baba mdogo.
Sasa unakaa kwa hii kelele yote?
Nimekuja tu saa hii, I swear.
Wewe nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Na hii simu si ukuja uchukue simu yako.
Wewe mbona una obstruct? Peleka yeye kwa gari. Wewe unazuia watu kuingia? Acha ulevi mzee. Taanguka na mwelewa. Kiario ingia. Kiatu, achana yeye. Oe. Oe, achana yeye.
Na mtoto mdogo kwa club miezi 3.
Alikuwa amesema ni wa miezi 3.
Can you imagine?
Surely mtoto wa miezi 3 unaingia naye na mashikio yake bado hajafunguka vizuri, hiyo kelele.
Can you imagine?
Si unaharibu mtoe mashikio.
Can you imagine? Alafu isitoshe kuna watu wanacheza pool hapo, wanaona tu mama yuko. Mbona wanafaa yani, ama ni shida inafanya watu hata ni don't care. Manake hao, na kuna mama pia hapo anacheza pool, angeambia mwingine, wewe usikie hata si unaharibu mtoto.
Peleke nyumbani. Ni nini unataka?
Enda kwa hao, kabambishe kwa hao.
Mtoto mdogo unaketi naye hapo na ni usiku.
Kwa bar.
Ah, hiyo ni mbaya bwana.
Yani
Hata kama tunapenda starehe, kuna vitu zingine hiyo ni too much.
hiyo ni too much.
Chorea vitu zingine.
In fact, mama kama huyo, kulikuwa na sheria zilikuwa zimepitishwa hapo nyuma, watoto hawafai kwenda kwa club. Ukipatikana wewe ni mzazi unaenda na watoto kwa bar,
Angalia inside.
ndani. Juu huyu mama angefaa kuchukuliwa hatua, hata huyu mtoto achukuliwe, yeye endelee kubambisha,
Achukuliwe. Ni vile Kenya tu akichukuliwa akienda akapelekwa children's home huko atateseka, hata afadhali mamake tu abaki naye.
ang'ang'ane naye. Juu hiyo ilikuwa very bad show, but we thank Geoffrey Mosiria. Manze, unafanya job ingine.
Hey, noma, noma.
I think after Sakaja kutoka, you should be a deputy governor. Na actually tunakuchanua mapema.
Anastahili.
Hata ule governor anataka kusimama sahi akachukua jamaa aran kama deputy. Huyu jamaa anaweza zoa some kura.
Kura, cause anafanya kazi.
Anafanya kazi juu unapata pia alienda Parklands akapata kuna watu walidivert mto wakajenga mahao.
Anafanya kazi vizuri sana.
Sasa hiyo maji sa ya mvua inaenda sasa ina chapa hizo mahao, kuna flood. So mwambie pia watu wahame. Akaenda paka kwa club ya mastripa, kwa iko karibu na iko kwa estate. Can you imagine club ya strippers?
Utajengaje kabla tena saa 6 saa 7 usiku umeachilia ngoma. Hata kuna pati nyingine Karen nakumbuka alienda akasimamisha, ilikuwa ni Mnaija.
Can you imagine? Alienda.
Mnaija anasema ati ngoja anapiga simu, ambaye apige hiyo simu, lakini hii sauti mtapunguza.
Yes. Mtapunguza. Ana huyo jamaa anafanya kazi. Tunafaa at least tuna give credit mali inafaa.
Na huyo Mnaija aliongea mbaya mpaka mwisho nani akamwambia sasa mtabidi muzime kabisa. Sasa Muzime kabisa sasa.
Kiburi. Huyu ni officer, yuko in charge ya Nairobi County.
Mufunge.
Environmental officer. Akiona akisema ifungwe itafungwa.
Huyo jamaa ana do job. Huyo jamaa ana do job.
Anafanya kazi.
Sasa watu kama hao ndo tunastahili wawe katika government.
Mimi alafu hata huyu jamaa anafanya hata job kuliko Sakaja.
Aichapa proper.
Huyu jamaa anajua kazi yake.
Proper. Wewe niambie, mtu umeacha bedi yako saa 7 saa 8 usiku uko kwa ground unazunguka na asubuhi uko job.
Unazunguka. Can you imagine?
Jamaa anapenda kazi yake bwana.
Anapenda kazi. Huyu Mkisii anapenda job.
Na sasa mapolitician walikuwa wangefaa wapende kazi zao
Unaona politicians wange ama MP, MCAs wangekuwa wanapenda kazi yao hivyo. I'm telling you, Kenya ingekuwa mbali.
mbali sana.
Ingekuwa hata tungesurpass Singapore, tungekuwa yani country gani deadly? Netherlands. Juu nasikia huko ndio manze ni kuzuri. Tungekuwa kama Netherlands.
Ama tungekuwa tunakimbizana tu na Dubai. Yeah.
Hata Dubai, Lakini Kenya ingekuwa far much better juu Dubai ni kwa joto.
Cha, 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 cha.
Dubai noma, nasikia huko mchana watu hulala, watu hufanya job usiku.
Usiku juu hiyo heat mzee, ama unafanya kazi kwa magodown ndani huko.
Wala tu kama ma AC bado zinaguruma.
AC zina run tu.
Mosiria, good job bro.
Ah, fine. Job, good job, good job.
Unafanya job fiti sana.
Job fiti, fiti.
Yeah. Now aendelee.
Aendelee hivyo hivyo.
Usilegeze kamba. Endelea, unafanya job fiti na tuna recognize. Next time go for a higher position. Hata umetosha kukuwa governor.
Governor.
Umetosha. Now kuna story ingine tena Mr. Conley Mafai. Kuna mama alikuwa anasema, alikuwa anaelimisha wamama wengine, si vyema kuoga uko tuputupu na mtoto wako anakuangalia.
Hebu tutekee video viewers waweze kuona ama kutazama.
Yes.
Mimi nilipo ni kwa wazazi walezi.
Ah.
Msivue nguo mbele ya watoto wenu.
Wa umri gani?
Hapo patamu. Unajua kuna mzazi akimwangalia mtoto wake wa mwaka mmoja anaona huyu anaelewa nini? Ana hata anachokielewa huyu.
Ah.
Anasaula vizuri. Na wengine mpaka kuoga wanaenda kuoga nao.
Mtoto huyo wa mwaka mmoja?
Habari ndio hiyo, mtoto wa mwaka mmoja huyu jamani, mtoto mwaka mmoja huyu. Miaka miwili huyu.
Mm.
Aingia naye bafuni pale, esi anataka kuoga.
Mm.
Kwa hiyo anaingia naye ili arahisishe kazi. Yaani mtu afanya vile ili arahisishe kazi. Kwa hiyo pale ashachojoa nguo zake na mwanae pale amtiatia maji yake.
Mm.
Haya, nenda ndani nakuja huko.
Na kanatembea kabisa.
Kanatembea yeye, kanaenda zake ndani. Au kamekaa pale chumbani kako zake kitandani pale, mama mwenyewe uko busy nakwambia, na hii sana sana ni hiki na mama. Ndio wana hii kitu.
Ah. Ah.
Anajipaka pale mafuta nakwambia, anainama huko ajipaka mafuta, mtoto amtizama tu. Mtoto anamwangalia tu.
Mm. Unampa laana mwanao, unajikuta hapati hela wewe.
Yaani mtoto anamwangalia sasa, mdogo huyo. Haelewi kitu chochote huyo, hajui. Mdogo huyo hajui. Sasa huyo nikwambie kitu, anajua.
Mm.
Anajua.
Mm-mm. Yusta. Twende taratibu. Ngoja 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 ngoja.
Hey, nakwambia anajua kabisa kwamba hilo ni kalio, anajua nakwambia.
Yusta.
Na wewe unachofanya ni kumkomaza na kumtia wazimu ule mtoto. Yeye akifika miaka miwili akavisimulie vizuri uko nje.
Mm.
Akifika miaka miwili akasimulie vizuri, au siku umekaa kusogelea aanze kukushika.
Wewe unakumbuka jambo ambalo
Na unadhani atashika maziwa ambayo amezoea kuyanyonya, aka anashika kwa kwingine. Ndio nakwambia, ndio nawaambia. Yaani nawaambia, yaani nakwambia kina mama tumejisahau kabisa. Mtoto wa miaka miwili, mtoto unaona anakuangalia afu anacheka. Kwa sababu kuna kitu kaona kwanza kimemshangaza. Kwa hiyo amejiuliza kichwani, anabaki kucheka, ola mama ana vichwa viwili.
Ndio, hajawahi kuona. Mm.
Anakwambia. Wewe usione kwamba anacheka ukajua kwamba labda anacheka ujinga. Kasha tafakari pale, kasha kukagua, kajiuliza, kapata jibu kwamba wewe vichwa ni viwili. Kabisa.
Eh?
Hatua inayofuata ni kuja kukushika hizo sehemu ambazo kaziona. Wewe ukiwa uko zako huru tu unapaka mafuta, umevua nguo, unakwenda zako kukoga, au unamchukua mtoto unaoga naye ukiwa mtupu. Alafu kesho kesho kutwa kule ameenda skuli, na sasa hivi watoto tunawahi kuwapeleka skuli mapema.
Mm.
Miaka mitatu kule unaanza kupata habari kutoka kwa walimu. Unauliza jamani, huyu kajulia wapi hivi vitu? Umeshasahau kwamba ulivua nguo mbele yake.
Kwa sababu alikuwa anasema huyu mtoto wa 2 years, 3 years, we mama unadhani huyu mtoto haelewi chochote, lakini huyu mtoto anaelewa.
Hata one year bagi. Anaona tu wakati unaenda ukioga naye, ukijigusagusa matinyo nini, anaona. Anaona bagi.
By the way anaona.
Anaona.
Kwa sababu there is a time my cousin alikam na mtoi. So akapatiwa mtoi wake kalamu. Huyu mtoi kumbe anatuchora manzi. Huyo budake akamwambia chora mami. Akachora tu madhake vizuri, lakini hapo kwa matinyo. Bebe. Akazi amplify. Sasa budake kile kichora madhake. Unaona? So umesema usidhani mtoto haoni, mtoto anaona.
Anaona bagi.
Sasa unapata hata mbochi, unaweza pata mbochi ile haraka haraka anaoga na mtu na mtoi, unasikia?
Mm. Mm.
Na kwanza inaweza kuwa mbaya sana upate mbochi anaoga na kamtoi ka kijana,
Mm.
knowing that huu mtoi ni mdogo, hana hisia.
Mm. Mm.
Lakini unaweza pata watoi kama hawa after kashaingia shule, mtoi iko grade 3, ashaanza kushikashika watu wengine tudem.
Mm.
Chen, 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 chen. Sasa mwalimu anashangaa, hey, huyu mtoi ametoa wapi hii tabia?
Hata utakuta sana sana unakuta mbocha amezoea kuogea naye, sijua mtu yeye ana grow, anafika miaka 4 5 hapo ameacha kuoga naye, sasa anajua ni mkubwa.
Ana grow.
Sasa unakuta mbochi pia naye huyo katoto kanaanza kugrind mbochi juu ashaelewa, ashaona kila kitu. Ikiwa mtu ni mdogo,
Huyu mtu anaweza kuwa mnoma sana. Haujafika tuone, lakini unalipua mtu.
ikiwa mtu yeye akiwa mdogo hivi amelala na ni kadogo kako na 2 years, lakini ameona mamake amevaa manguo, anajipaka mafuta, anaanza kusmile.
Yeah.
Wewe unafikiri ana smile nini?
By the way, mama alikuwa na point. This lady had a point. Kwa sababu unaweza pata mama na anavaa nguo, anajipaka mafuta, chwa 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 chwa. Kimtu hiki kiko tu kwa bed kinaangalia, hizi si ni kunyi.
Ule madha na kunyibigi hivi.
Utapata tena ataenda na ama unapata kuna mtoto anaguza tu wa mama bambam. Ni kadogo tu lakini chan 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 chan. Hata ukienda naye kwa party watu watashangaa, huyu mtu mbona anashika kunyi?
Hata tu amezoea, hata pia ile kunyonya tu nasikia mtu yeye ananyonya, lakini ukuta mkono wake amegusa badha huko kwa badike badianja.
Kumbe amezoea. Noma. So ni wamama wajiadhari.
Jihadhari sana.
Tutawekea clip At least waone, but the lady was making a lot of sense.
Ataona.
Aufai tena isitoshe, unaweza kwa Kiafrika unaweza kuona lani huo mtoto. Mtoto afai kuona uchi.
Kuona uchi wako.
Yes.
Na unajua kati akiwa mwaka mmoja miaka 2 anaona, na memory ya mtoto inakuanga very strong.
Anaona.
Memory yake inashika sana, inashika vizuri sana.
Inashika, inashika, shika kama super glue. So tukiangalia kivingine, unakasua mtoto wako. Unakasua mtoto wako. Usiwahi fanya kitu kama hiyo, unaoga na mtoto wako juu ya maybe umechelewa ama unavaa nguo mbele ya mtoto. Unajua sasa una trigger vitu zingine kwa akili, vitu zenye haziko juu.
Juu memory yake ni powerful sana.
Juu sasa unapata unaweza kuona unaosha unavaa na mtoi na umejaza mafudhi, unasikia? So mtu anashangaa hii brush imetoka wa?
Imetoka wapi?
Iko time tena atashika hizo brush tena kidogo. Unaona? Ile tena ufa. So unafaa kuwe very keen. Unafaa kuwe very keen, unafaa ujue huyu ni mtoto. Na huyu mtoto hafai kuwa exposed kwa uchi ya mtu mzima kama at an early age.
Uchi wako. Hata kama una haraka tu, unaona una haraka na umeoga kwanza mpanguse mtoto anuki.
Mpanguze, si lazima mtoto tena.
Aoge.
Isitoshe vitu za haraka haraka zuanga mbaya. Chochote cha haraka ni mbaya. Weka umechelewa, umechelewa. Just take your time, prepare yourself vizuri, lakini usi
Muonyeshe uchi.
muoneshe mtoto uchi ya mtu mzima.
Uchi wako.
Watoto ujaribu kanajifikiria, kanajaribu ku explore, hii ni nini?
Unajua juu memory yake ni powerful sana.
Hii ni nini umadhi anafanya? Ama hata we buda ama anko unaoga na manephew zako, si poa. Unaona? Juu kama we ni anko sasa uko na bolingo na ngai mazee bigi, hey, mtoto anashtuka, hey, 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 what is this man? Unaona? Sasa mtu huyu atakuwa anashangaa, ile kitu niona kwa anko.
Ni nini hiyo?
Hey, what is that? Na utapata mtoto anaweza kuuliza hiyo kitu mbele ya watu. Will you feel ashamed? Yes, you will.
Ama mtoto unaona ana grow anaanza kuwa na tabia fani fani zisizoeleweka. Kumbe ni wewe ndio ulitrigger hizo tabia akiwa mdogo.
Alafu mtu hii hatajafika dole Ashaanza kufukuza fukuza kama ni mtoto wa kijana ka boy kanaanza kusumbua sumbua, oh, tudem.
To them, them.
Anashika mpaka na grab grab, unaona? Yani ni vitu hata bila kukua uchi, haufai tena hizi makukiss, isn't it? Kukiss wife yako ama uko na ka girlfriend unamkiss mbele kama katoi kako hapo. I think una trigger something kwa akili ya mtoto, si ndio?
Hata ile wazazi wanafanya vibaya sometimes unakuta life yao ya wazazi iko chini, whereby unakuta wako na double decker, mtoi ndo analala juu, wazazi wanalala chini. So ikifika usiku wanagrindiana, unasikii mtoto amelala, kumbe mtoto yuko macho tu, anasikiza tu, na sometimes anachungulianga, anaangalia dadi na mami wanafanya nini.
Anasikiza. It's very wrong. It's very bad. It's very bad. Alifanye tu hivi. Bang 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 bang. Hey, you are killing my mother. Noma.
Akienda skuli anamwambia teacher, "Teacher, jana niliona babangu na mamangu wakipigana."
My dad was killing my mother. My mother was really groaning.
Kwa mattress ya Silent Night.
Noma. So ni vitu tunafaa tunasema as a comedy, but ni vitu serious, eh? Watoi wetu wanafaa wasome, wakuwe watu wazuri, watu na hekima,
Wasiwe na tabia fani fani eh.
wasikuwe na tabia fani fani, manake inasemekananga watoto ndio reflection ya wazazi. Ushasikia? Juu kulikuwa na certain issue, mtoi mdogo anapelekwa is it play group, yes, lakini mtoto yuko na matusi kali. So huyu mtoi alikuwa mtundu, mwalimu anamweka kando, mtoi anakataa, mtoi anataka kuhepa ende home, lakini zile matusi huyu mtoto alikuwa anatoa noma, malaya wewe nini, mpaka mticheka akasema, akaambia usiwaile tu mtoto iko shule, zile matusi anatukanana ni mbaya zaidi. Then neighbor ndio akaambia mwalimu, the father ndo anatukananga mama hizo matusi kalika.
Mother
So unajua mtoi akili yake ni kama memory card, inashika, ina install, unasikia?
inashika, ina install tu.
So ndo unapataga hata mtoi mdogo akilelewa kwa environment ya matusi, huyu mtoto huyu anaweza kupikizwa matusi at a very early stage, kabla hata anze kusema ABCD ashajua kuchongoana.
Kuchunguana.
So as parents tunafaa tujihadhari.
Mwangalifu sana, especially kama uko na watu wadogo unawaraise, mwangalifu sana.
Yes. Yes. Wasije wakakuchomea juu aibu utapata ni wewe.
Sasa chochomea.
Hata usipochunga saa zile siku ya watoi, siku ya meeting, Parents Day, unapata wazazi wanakusengenya tu, unota feel ashamed. Sawa sawa. Kuna issue ingine tena, kuna jamaa fulani mzee, sijui ni brother yako ni juu inaonekana mmefanana, lakini sasa huyu jamaa
Ya, wacha zako bwana. Huyo ni panja.
mazee anafanya wedding kama amevaa mask,
Huyo ni panja.
alafu wife yake yule anafanya naye wedding yuko tu satisfied. Can you imagine? Sasa wewe mwanamke utalilia nani?
Huyo bagi anaweza kuwa mwizi ama anaweza kuwa ako na mawaifu wengi.
Yuko na mawife hivi, hataki noma.
So hataki kuonekana. Mambo ni mawili, mwizi ama kuna mawaifu wengi.
Can you imagine unaenda kufanya wedding umevaa mask na mewani? Yani hata hutaki kusalimia wife, yani uko tu stone face, ninja.
Hata huyo wife na mlaumu huyo yuko desperate sana.
Yani
Mbona uelewe na mtu kama huyo ambao hataki kujireveal sura yake, hataki kuonekana na watu?
you're right. Huu ni ninja. Huu ni ninja.
Kwa nini? Kwa nini? Uko desperate aje ya kuolewa mpaka unaolewa na mtu kama huyo na mkono uko mfuko?
Na mkono iko tu kwa mfuko. Na tena ule mtu alimfanyishia hiyo harusi, huo ni mtu mbaya sana, huo ni mtu mnafiki.
Huyo pasta huyo anatakana hata atolewe katika huyo pasta nani.
Atolee. Huo ni mtu mnafiki kwa sababu gani? Harusi si kitu fiche. Harusi ni kitu ya hadharani, watu waone.
Anatakana hiyo siku mna mafuraha.
Yes. Sura yako ionekane tu ni Conley huyu ana Marium dem. Lakini manze umevaa mask ninja.
Ni hata nilikuwa hata naona kulikuwa kuna dancer hapo.
Hakuna hata dem mwenyewe anakaa, alikuwa anakaa disturbed or something, akai fiti.
Ah, Hiyo inaonyesha kuwa desperate yo dem anasifiti.
Huu dem ni desperado na atakuja umia kwa hii marriage yake, kwa sababu jamaa hata alikuwa ameweka tu mkono kwa mfuko akionyesha tu mapete, ashiki huu
Hiyo ataumia. Wewe nakwambia hata unaweza shangaa Bagi ako na mawife kawa 10.
It is possible or else
Ipanja.
wife yake ni mnoma, wife yake ni mtu hata anaweza mshoot, so ana run away from the previous marriage, anaanza ingine,
Lakini huwezi kuanza nyingine kama hujamaliza hiyo ambayo ulikuwa uko nayo. Si unamaliza hiyo nyingine ndio unakuja kwa hii nyingine. Eh? Sasa unamweka huyu wife wako mwingine kwa risk.
unapiga divorce. Juu sasa wewe vile unatambua wife yako, wacha tuseme tu kama wife yako ni mnoma, so wewe unajificha, lakini huyu wife yako ajifichi, huyu unamwari. Ambapo kama ni bullet wewe unaweza hepa, lakini huyu
Juu hajui, ni mtu innocent hajui. Eh?
I think tunaanza kushindua kizazi ya saa hii inaanza kukosa kuheshimu marriages. Manake hii hauheshimu ndoa, hauheshimu harusi.
Ndo uheshimu. And then statistics unajua zinasemaje? Zinasema millennium ndo sasa au ndo watu wa mwisho kuweza na marriage. Hii kizazi kingine
Au akina Gen Z,
watu watakuwa nikiachana tu huku just miaka 2 pu mwaka moja pu imeisha.
Z Alpha, you're right. Na tena unajua ni nini naona Gens hawaoni sex ni kama kitu, it's not a big deal.
It's not a big deal.
Yani
Kuvaa panty tu is not an issue.
kutoa hiyo to them it's nothing. Yani hiyo tu ni kama watu wamejienjoy, ni kama kubuy soda unakunywa chupa unaiwacha hapo umesonga.
Umesonga. So hawasikii ile kama ile unasikia uchungu kuachana na mtu au wamechukulia kama leisure time.
Au hakuna lesha, hakuna ile what do you call ile nini, anyway, hawachukulia ni kimaanani ile kupenda. Yani how sex to them it's just like any other thing, ni kama pombe uende ukunywe.
Kitu ya kawaida tu.
Na hiyo ni shida, hiyo ni shida kwa sababu nao kutakuwa na unwanted pregnancies mingi, na cha pili abortions zitakuwa mingi.
Red flag. Big red flag. Mingi. Mwanzo ma baby daddies, baby mummies itakuwa pia mob.
Hao pia single kai itakuwa noma, itakuwa noma. I don't know how government inaweza regulate
Juu hii inakuja ni worse bagi.
hii noma, kwa sababu tuliongelea juzi about tunapata wademu wana dance half naked kwa hizi matatu, mademu wana dance hivyo, sex to them is nothing.
Hii ni noma.
Sex to them,
Hata siku hizi unaona wanaingia threesome, foursome.
can you imagine?
Sasa imetoka foursome, sasa hivi threesome imeingia foursome. Anakuambia tu babe, mi sijisikii sasa na wewe. Sisi tuende tutafute mtu mwingine watatu wanne tu enjoy sex.
Anang'ada, hawezi nipata hapo.
Na jamaa anakubali, wanaenda na search mtu, wanaleta ndani ya hao, wanaenjoy.
Hiyo inakuwa too much. Hiyo na hepa tu. Hiyo tu hata wacha. Sisi enzi yetu hata mdema akikwambia tu amekunoki utashtuka. Mimi ndo nafaa nikwambie, wewe unaniambiaje?
Kwani unataka kuniletea? Unataka kuniletea?
Trump.
Unang'ada.
Ndio. So to them itakuwa a woman anaweza enda tu approach tu chali, hey, mimi nimekunoki, wewe come to do hizi vitu.
Sasa bagisi wanakukatia. Mpaka demo anaingia DM anakuambia mimi nadaisha hiyo kitu. Sitaki pesa yako, mimi nataka hiyo kitu. Kama unipatie hii kitu alafu ishie.
Inakuwa tu wacha nifikirie.
Mwanzo mwanamume wanaogopanga hizo.
Nakwambia wewe dem uapproach tu chali. Hatunataka chali atang'ada. Hatuna hii hizi kawaida. Hii hizi kawaida.
Danger.
Kuna chali yangu moja liwa Matei tu hapa Buru.
Wakata tu tei tei, alafu dem fulani akamwambia, "Hey, let's go and fuck." Jamaa tei karudi chini. Mimi ndo nafaa nikuambie hivyo, unania haiwezi. Wasikia? So kuna vitu zingine dem hafai kusema.
Yeah, hafai kusema. Wacha jamaa ku approach.
Lakini unaweza pata sasa kwa magens na maalpha ni kawaida.
Yeah, anakwambia tu.
Okay, now that is a hii sasa tena ni funny. Kuna jamaa yuko na 120 wives, 102 children and 568 grandchildren. Now ana decide it's time to use birth control.
Hiyo ni kijiji kizima.
Ana kutumia when it is too late. Ashajaza kijiji.
Hiyo kijiji village zima baki. Ni noma.
120 wives, 102 children. Can you imagine?
Hiyo hii kijiji nzima baki.
Huyu jamaa alikuwa na dia mzee. Huyu jamaa noma. Huyu jamaa alikuwa anachapa hizi.
Alikuwa anapiganga stick namna hiyo, ama pengine alisaidiwa na majirani, anasaidia wezi wezi.
Anasaidiwa, anasaidiwa.
Hey!
Anasaidiwa mzee.
Na wewe unaona naketi na naketi more old.
Huyu anasaidiwa. Wana hesabu 1 mpaka 120 wa maadhe.
Lazima
Hizo fudhi zote. Ah.
yeye amesaidia. Kitambo ufikie uanze wa kwanza ufikie 120.
Can you imagine? Hata useme kila siku mnyira mnyira. Hizo ni miezi ngapi? Miezi karibu miezi 4.
Hizo miezi 4.
Miezi 4.
Agizo nguvu utapata wapi?
Utapata wapi?
Utadai ndani ya juu ya punani.
Utadai.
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 Hiyo nguvu iko wapi?
Eh?
Ikiwa mmoja tu anakushinda
Sasa 120.
120, mmoja tu anakutoa jasho.
Pa, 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 pa. Ah! Kwani iko na betri nini?
Umefika 15, umecollapse, umedai.
Ah, nimechoka. Hiyo ingine nini? Sitaki maneno, sitaki maneno. Ay, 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 ay. Solitoa kuja.
Kuja, sitaki maneno.
Brother, utakimbia. Huyu alikuwa anasaidiwa.
Awe lazima obvious. Hiyo huwezi.
Huyu alikuwa anasaidia.
Sahi hiyo nguvu itoe wapi sahi na hizi chakula ambayo tunakula hapa mbaya mbaya.
So hawezi. So unapata sasa, surely this guy is a comedian. Sasa ndo anataka kwenda vasectomy.
Endelee tu, endelee tu na hiyo story aje sasa.
Yeah, endelee. Yeah, God amembless. Yeah, endelee. Hapo kuna ma president wa hiyo country, ma MP, ma MCA yuko nao, madaktari, yeah, endelee.
Ma MCA,
Yeah, wana biashara, Yeah, endelee, yuko sa.
wanabiashara wako hapo ndani. Endelea, endelea kabisa.
It's too late.
It's too late sahi.
Watu 102 na grandchildren 568. Ah. Buda mzee, acha hizo.
Hiyo anatengeneza timu za mpira kama sijui ngapi.
Kai huyu yuko sawa mzee. Huyu mazee hata akakukopa pesa akose kukulipa, huwezi enda kwa boma yake, utavunjwa mzee.
Naambia tu ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Militia. Militia. Lakini naye pia on the other hand anasikia utamu.
Hiyo si utamu bagi, hiyo ni uchungu. Mademu wao wote wanawake wao.
Mzee noma. Mzee noma. Unapata na kulanga tu muhogo. Kila siku daily.
Daily.
Huyu jamaa noma.
Na coconut.
Na coconut.
Mihogo na coconut najua zinachanganyika zinakuwa ndani ya ukali sana.
Ndo nakwambiaga wewe ni profesa. Hizi vitu mzee. Wewe sasa wewe unafaa kuna wadem 200. 200 women.
Kila siku moja.
Ai.
Grind, grind.
Sasa can you imagine huyu jamaa hata mawife wake wote waandike tu mangodha.
Zinajaza kamba village nzima.
Ile kubwa, ile ndogo, ile ah.
Kila size.
Huyu jamaa ni wa kishetani huyu. But anyway, bidii ni kwake.
Ai. Kidiri kwake. Kidiri kwake.
Sasa huyu jamaa yaendelee tu mambo ya hizo birth control yawa.
Awache.
Yashajenga kijiji mzima, yuko na watoto wengi.
Sasa yeye kazi yake sasa ni kuishi ram starehe.
Ni kuishi.
Mawaifu waenda wakafanye kazi wamletee chakula akule.
Wamletee.
Juu sasa ukiwa na mawaifu wengi lazima sio wao wataenda kufanya kazi.
Kai. Na hiyo sasa si utalishwa paka na wanaume wengine.
Ah, obvious. Hauwezi kuwa maintain wote bagi.
You cannot.
Hawezi hata tu bibi watano.
Hiyo pesa iko wapi? Ni ngumu.
Ah, we ni nani?
Sasa ni mawaifu atoke waende wakahustle, sasa wakuletee food wewe. Sasa wewe ukikulanga tu leo unalala kwa huyu, kesho unalala kwa huyu, kesho kutwa unalala kwa huyu.
Ai, huyu jamaa basi alikuwa Casanova mdeadly sana.
Na maisha inaendelea tu.
Unatongoza wanawake 120.
Na tena anaingia box, kwani ako na shamba gani huyo jamaa?
Huyu jamaa inakaa yuko na shamba.
Eh?
Yuko na shamba.
Amewapanga tu round.
Amewapanga, yuko na shamba. Na tena yuko pia na chakula.
Na chakula. Sasa bagizo, kibagizo cha mwisho before we close.
Kibwagizo cha mwisho ni Geoffrey Mosiria. Endelea na hiyo kazi, unafanya kazi nzuri. Sisi wa Kenya tunatambua kazi yako. Endelea hivyo hivyo, umekuja kutuchanua. Yaani vitu tulikuwa tunajua lakini tulikuwa tumelenga.
Umelenga.
Yes, endelea hivyo hivyo. Noise pollution kindly. Watu wanafaa walale usiku, si kelele.
Si kwa pumzike, si kelele.
Yes.
So viewers, thanks for watching. Kindly go subscribe, like, share and comment.
Yes.
Until next time, God willing. Peace out. Rouse. Bye bye.